Kocha mzuri ni yule anayeshinda mechi kwenye mazingira yoyote. Ni maneno ya Geoff Lea, ambapo mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania Kamanda Geoff Lea anasema kwake yeye binafsi kocha mzuri ni yule anayeweza kushinda kwenye mazingira yoyote bila kujali aina ya mfumo wa timu yake. Hayo yote amezungumza hayo baada ya kuulizwa ni aina gani ya soka ya klabu ya Yanga wanacheza baada ya mashabiki wao kulalamikia hawachezi vizuri chini ya kocha Romain Folz, na ndipo ambapo akaweza kufunguka kwa kudai kwamba ameweza kuongezewa msaidizi wa yani kocha msaidizi, kwa kuwa yeye kitu pekee ambacho anaweza kukiamini kwamba kocha sio mbovu Romain Folz, ila wanachokifanya kocha mzuri ili awe mzuri ni yule ambaye anaweza kushinda mechi zozote zile kwenye mazingira ya aina yoyote, haijalishi ni ugenini au nyumbani, huyo ndo kocha. Ukiangalia kwa takwimu ambazo zipo mpaka sasa, kocha Romain Folz hajapoteza mechi hata moja, tofauti na kutoa sare. Ukiangalia takriban mechi 6 ambazo ameziweza kuziongoza, hakuna mechi hata moja ambaye amepoteza alama tatu zaidi ya kutoa sare na Mbeya City na timu nyingine. Ukiangalia mechi ambayo ilifanyika Kigali na APR aliweza kushinda, lakini mechi za kirafiki aliweza kushinda, zile mechi za awali za mtoano klabu bingwa barani Afrika nazo aliweza kushinda. Hivyo huwezi kusema ni kocha mbaya, na kwa kuwa kocha mzuri binafsi kwake yeye anaonelea ni yule ambaye ataweza kushinda kwenye mazingira yoyote yale, haijalishi uwanja wa aina gani, uwe una nyasi bandia au una nyasi hizi za asili au viwanja viwe vya mikoani au vilivyopo hapa Dar es Salaam. Hivyo kuletewa kocha mwingine ni wazi kwamba hawaridhiki na kile ambacho kocha anakionyesha, na hiyo inapelekea msukumo mkubwa kutoka kwa viongozi na mashabiki kuweza kuzungumzia kwamba Yanga haichezi soka safi kama ilivyokuwa inacheza awali. Aliweza kuzungumza Geoff Lea.